Sasa leo tutaelekezana hapa namna ya kutegua tegua matego haya. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sehemu ya pili wakasema kuna masun juz'iyun. Kuna mtu anaweza kusibiwa na athari za uchawi lakini sehemu fulani tu. Mathalan, uchawi umeelekezwa na mchawi uje katika nyumba yako, hakuna maelewano na mumeo mpaka mtakufa. Ni hivyo, kila siku ni migogoro. Alafu ukitazama migogoro yenyewe haina maana, haina sababu, yani vitu vya namna hiyo. Sasa inshallah leo tunakwenda kutegua tegua majambo hayo. Semeni inshallah. Hii ndio inaitwa masun juz'i, yani kusibiwa sehemu fulani katika sihiri hiyo, namna ilivyoelekezwa kuja katika mwili wa mwanadamu. Lakini kuna mtu ambaye inawezekana akasibiwa na masun juz'i, yani kusibiwa sehemu fulani ni kutokana na uchawi, inaweza ikaja ikakita katika sehemu ya moyo wake. Ukawa na mtu yeye kazi yake ana shida ya kuwa na presha ambayo isiyojulikana chanzo chake ni nini. Lakini nini? Asihru muqayyadatun bi amri sahiri, ni uchawi unapoelekezwa kwa amri ya mchawi uje katika njia hizo, katika mazingira kama haya. Alafu kuna sihru lazim wa sihru mutaaddi. Ukisikia sihru lazim ni ule uchawi kukudhuru wewe unabaki kwako, lakini sihru mutaaddi ukikudhuru wewe utakwenda kwa mume, utakwenda kwa watoto na hata jamii unayozunguka nayo. Ndio utaona kuna baadhi ya watu alikuwa ni mfanyabiashara mzuri tu, alipokuwa rafiki na mtu fulani ndipo mambo yake yakaanza kuharibika kuanzia hapo. Alipoolewa na mtu fulani ndipo mambo yake yakaharibika kuanzia hapo. Alipooa mtu fulani ndipo mambo yake yakaharibika kuanzia hapo. Asihru muqayyadatun bi amri sahiri, kuna uchawi umeelekezwa ufanye hayo kwa amri ya mchawi ili kuleta athari na mashakili ya hali ya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kujikuta katika mashaka haya. Leo biidhnillah tutaelekezana njia ya kutegua tegua hayo matego. Semeni insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Tena insha Allah. Lakini hili linahitaji watu wenye moyo wa kutosha. Nana nasema mimi naweza, nimeshateseka sana kwa muda mrefu. Semeni insha Allah. Wallahi tunaweza na inawezekana. Hili kongamano kabla halijakwisha nyote mtaleta habari njema hapa. Semeni insha Allah. Semeni tena insha Allah. Tena insha Allah. Aya, sehemu ya tatu kuna kitu kinachoitwa masun al-arid. Kuna mtu inawezekana akawa anasibiwa na athari za uchawi, lakini matukio yake yanakuwa ni yale ya kuzuka kwa nyakati. Nyakati fulani anakuwa yuko sawa mzima, ukifika muda fulani ameharibikiwa, mgonjwa, anaumwa, mambo yanaharibika, mipango haiendi, kila anayeweka naye miadi, miadi inakuwa haitimii. Hii ni masun aridhu, ni kusibiwa na uchawi, lakini yule mchawi ameuelekeza uchawi huo pale penye mafanikio yako, ndipo uje unapiga pale, utajikuta ni mtu ambaye una ahadi nyingi, mafanikio hakuna. Yaani kuna mtu anawezekana atakawa na ahadi na rais, lakini hayafikii malengo. Ana ahadi na mtu bora, ahadi nzuri ambayo ikitimia ahadi hiyo, yeye atakuwa katika hali iliyokuwa bora, haitimii. Kwa nini? Lianna sihra muqayyadatun bi amri sahiri, kwa sababu uchawi namna ulivyo umeshaelekezwa ufanye kwa amri ya mchawi, ameuelekeza ufanye mambo ya hali ya aina gani. Sasa inshallah Allah atujalie kila lenye kheri. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Tusemeni tena amin. Zipo njia za kutegua matego haya, mafundo ambayo mmefungwa, lakini kadhalika akawapelekea kuwa ni watu ambao hatufikii katika yale malengo. Sasa tunakwenda kufikia malengo. Tusemeni inshallah. Tuseme tena inshallah. Tunakwenda sote kufikia malengo yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho ni masun daim. Kuna mtu amesibiwa na madhara ya uchawi lakini ya kudumu. Kila unapomuona yeye yuko kwenye shida tu, kila unapomuona yeye yuko kwenye mitihani, kila unapomuona yeye yuko katika dhiki tu.
Sasa insha Allah biidhnillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri. Tunasema inna fatahna laka fathan mubina. Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammadin, tumekufungulia ewe Bwana Mtume Muhammad jiji hili la Makka, lakini kadhalika ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukusamehe au aweze Allah Subhanahu wa Ta'ala kutangaza katika umma na jamii ya kwamba wewe Bwana Mtume hauna madhambi. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, namaliza kwa uchache katika hili, katika hii njia sasa ya kutegua hili tego. Katika pita pita yetu katika nchi mbalimbali, tulifika mahala tukakutana na mmoja miongoni mwa wanavyoni wakubwa. Bwana mkubwa huyu yeye ameeleza kwa ufasaha mkubwa uwepo wa mimea ambayo isiyopungua 13, mimea ambayo ni mujarabu sana katika kutegua tegua, kuvunja vunja, kuharibu na hata kuondosha na kumaliza kabisa mashakili ya sihri, kwa maana ya uchawi. Tena uchawi ambao unaomalizwa pia ndani yake ukiwa na sihrul fashli wal yasi wal faqri, kwa maana uchawi ambao unampelekea mwanadamu kuwa ni mtu anayefeli katika kila jambo ambalo ndani yake lau likifanikiwa yeye ni mtu mwingine katika dunia hii. Hiyo ni sihrul fashli, ni mtu anafeli katika majambo yake mara kwa mara. Lakini kuna sihrul yasi, kuna uchawi wa kukata tamaa. Jambo zuri ambalo wewe ungeliendea ukafanikiwa jambo hilo, unakata tamaa mapema, unaliacha, unaanzisha jambo jingine, unakata tamaa tena, unaachana nalo, unaanzisha jingine, unakata tamaa. Hiyo inaitwa ni sihrul yasi, yani ni uchawi unaokupelekea wewe kukata tamaa katika kila jambo. Lakini kadhalika walfaqri, na uchawi unaokufanya wewe kuwa fakiri katika kila jambo. Fanya utakachofanya, wewe umefeli. Fanya utakachofanya, kiendi sawa. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuna mimea 13 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Hiyo ni mujarabu sana sana biidhnillah katika kutegua tegua matego ya kichawi, katika kutegua tegua matego ya nuksi na mabalaa na mikosi, katika kutegua tegua matego ya kila namna, ikiwemo masuala ya kishaitani na hata mambo ya hali ya kawaida. Lakini mimea hii ni mikali sana katika utendaji wake, lakini mimea hii ina utendaji wa haraka katika majambo yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu ilitokea katika zama za Mtume Suleiman bin Daudi alayhi wassalatu wassalam. Semeni la ilaha illa Allah. Ilitokea katika zama za Mtume Suleiman bin Daud alayhi wassalatu wassalam mambo ambayo yaliyopelekea biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutumika mimea hii, na ikawa ni chanzo cha watu kunusurika na mabalaa hatari ambayo vyanzo vyake ni maradhi. Ima inawezekana yakawa yanafahamika kwa duru za kimaarifa, na ima inawezekana yasifahamike katika duru za kimaarifa, lakini kupitia mimea 13 biidhnillah imefanya kazi bora kabisa ya kuondosha athari na mashakili haya biidhnillah, na mitego ya kichawi ikateguka kwa haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ndani ya mimea hiyo kuna mmea ambao unaitwa an-nakhilul mashi. An-nakhilul mashi ni aina ya mmea ambao bila shaka unaitwa ni mtende unaotembea. Mtende unaotembea. Kwa nini unatembea mtende huu? Maana yake duru za kimaarifa zimebaini ya kwamba kanuni ya mizizi ya mtende huo huwa inakuwa juu, yaani mti unaanza kuotea kiasi cha juu hivi, mizizi yake inakuwa inakwenda chini. Wakati inapokwenda chini mizizi ile huwa ina tabia ya kutafuta mwangaza au ile ashiau shams, kwa maana mionzi ya jua mahala ilipo.
Kwa hiyo pindi ambapo kama itakuwa mahala ilipo kuna kimvuli, basi mizizi ile huwa inatembea na kufanya mti ile kumove kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Unaitwa an-nakhlatul mashia, yani ni mtende au mti ambao wenye tabia ya kutembea. Semeni la ilaha illa Allah. Nini maana ya kutembea? Kutembea maana yake ni wewe hapo ulipo umefeli katika majambo yako, piga hatua kuyaendea mafanikio yako biidhnillah. Semeni insha Allah. Mimi naamini sote tunakwenda kufanikiwa. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Sote kwa ujumla wetu tuweke nia, tuwe na yakini na dhati kabisa biidhnillah, kheri inakwenda kupatikana. Lakini kama mtasema tuifanye hiyo muipate, tunaweza kufanya hivyo na nyinyi mkaipata. Semeni insha Allah. Nani yuko tayari anasema mimi nataka nipige hatua kuyaendea mafanikio yangu? An-nakhlatul mashia, yani mti ambao unaotembea ni moja katika mimea inapatikana katika mjumuiko iliyopatikana katika hiyo mjumuiko wa mimea 13. Tusemeni insha Allah. Basi tutaongea na al-akhi Sheikh Kalinga hapa, yeye atatuambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tutaweza basi inshallah, ili muweze kupata. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Lakini kadhalika kuna mmea ambao unaokula nyama. Nani kawahi kusikia hayo? Mmea unaokula nini? Kuna miti inaishi kwa kula nyama. Kuna watu wanashangaa, wanaona hii nini tena? Unasema miti ya kichawi. Hiyo ndio miti inayotegua athari na mashakili ya sihria. Yaani ni mimea ambayo inaishi katika hali ya namna hiyo, yaani inataka protini nyingi ili iweze kuwa hai. Sasa akipita katika mimea hiyo, iwe ni mdudu au chura au panya, mimea ile namna ilivyo inamkamata yule mnyama au yule mdudu, alafu inamfinya vizuri kabisa, alafu inanyonya ile protini kama majimaji yanayopatikana kwa yule mnyama. Miti hiyo au mimea hiyo inabaki kuwa hai katika hali ya aina moja au nyingine. Moja katika mimea ambayo iliyochanganywa katika mjumuiko wa miti 13 ambayo ni mujarrab katika kutegua tegua yale matego ya kichawi biidhnillah. Kuna watu wanakula nyama sana wakiwa wamelala, ni kweli sio kweli? Wengine wanakula wali sana wakiwa wamelala, kweli si kweli? Lakini wengine wanafanya matukio ya ajabu ajabu wakiwa wamelala, kweli si kweli? Twendeni tukamalize mashakili haya biidhnillah. Semeni insha Allah. Semeni tena insha Allah. Na ndio maana mjumuiko wa mimea hii 13 ikaitwa zilzala. Watu wa sarfa wanaelewa hii inaitwa fi'lul mutabiq. Al-mutabiq maana yake ni kile kitendo ambacho kinakuwa lamu yake ya mwanzo na lamu ya pili min jinsi wahid, na faul kalima na ainul kalima na lamul kalima inakuwa min jinsi wahid. Zalzala, yani hiyo ukisikia zilzala maana yake ni mtetemeko wa ardhi. Yani mjumuiko wa miti hii 13 imepewa jina la kuwa ni zilzala kwa sababu inamaliza na kufagia matatizo yote ya kisihri biidhnillah. Semeni inshallah. Sasa wanasema zalzala yuzalzilu zalzalatan wa zilzala. Watu wa sarfa wanaelewa pakisema maneno ya namna hiyo. Zalzala yuzalzilu zalzalatan wa zilzala. Semeni la ilaha illa Allah. Sasa hii ni zilzala ambayo itapita na machawi ya kila namna ambayo yamewadhuru katika hali ya aina moja au nyingine. Hii itakwenda kutegua tegua, kufungua fungua, kuondosha, kuvunja vunja matego yote ya kichawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale wenye nuksi na mikosi iliyoandama, hapa ndipo mahala mujarrab. Tusemeni insha Allah. Sasa vuta picha hapa, kuna khalkhalatul hawa, dua maalum hiyo, alafu hapa kuna zilzala. Wewe unapaonaje hapa? Wallahi hakuna mchawi atakayebaki na kuleta athari katika hali za namna hii. Tusemeni inshallah. Mimi binafsi sina hata chembe ya wasiwasi katika atakayofanyika hapa, kwa sababu naamini sote tunakwenda kufanikiwa biidhnillah. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Semeni tena inshallah. Allah ni mjuzi katika hili. Kwa hiyo inshallah tutakwambieni, ikiwa nyote mmesema inshallah tunahitaji, tunaweza, Na inshallah tunahitaji majambo haya yaweze kumalizika, basi mambo yanawezekana biidhnillah. Ndani ya mimea hiyo nimetaja mimea miwili tu, lakini inshallah biidhnillah. Haya, shekhe anasema kuna jambo lenyewe ndio hili. Huu ndio mjumuiko wa mimea hiyo. Zilzala, zalzala, yuzalzilu, zalzalatan wa zilzala. Hii ni mujarrab, na ukinywa utasikia habari yake, na ukioga pia utasikia habari yake. Lakini kwa leo nafikiri itakuwa hakuna, bali tutajiandaa kwa siku nyingine. Tutajiandaa kwa siku nyingine, kwa sababu hii kitu hatari. Kuna watu hapa, iko moja tu hapa, simfuate mtu simfuate mtu pale. Kwa hiyo hii sasa ni hatari sana. Wala msiwe na shaka, mtaambiwa ni mjumuiko wa mimea 10 na ngapi? 13. Ndani yake kuna nakhlatul mashia, mmea ambao una tabia ya kutembea, lakini ndani yake kuna mimea ambayo ina tabia ya kula nyama. Yaani hii ni hatari. Sasa humu kuna watu wana ndoto za namna hiyo, wanakula nyama. Kuna watu wameharibiwa maisha yao kwa kuwa hayana mafanikio katika kila hatua. Kuna watu wametiwa maradhi ya kila namna. Kuna watu wameharibiwa mahusiano yao, lakini kadhalika kuna watu wameharibiwa kazi zao. Hii ni mujarrab sana. Inshallah biidhnillah tutakwambieni taratibu zake namna zilivyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.